Karibu Malula TV.
Askofu kwa ajili ya kuelekea katika sehemu ya mwisho wa mpendwa wetu.
Yesu kwa imani na kutumaini peke yako
Ninaomba wachungaji wote wa International Tanzania nzima, baada ya ibada hii ya mazishi, basi tusiondoke, tubaki. Askofu wetu mkuu ana neno zuri kwa ajili ya kutuambia. Basi kama zoezi hilo limeisha, watu tuende sasa kwenye eneo. Kama zoezi hilo limeisha, mwili uhifadhiwe vizuri, na wachungaji sasa tujiandae kwa ajili ya kubeba mwili vizuri na kwa heshima mwili wa askofu, makamu askofu wa jimbo la Kati. Turudishie sasa mwili. Wachungaji wote wa International Tanzania nzima waliofika kwenye msiba huu, msiondoke. Askofu wetu mkuu ana neno zuri la ushindi. Popote pale ulipo unione.
akaja kwa mimi,
Mama Ushindi popote pale alipo, naomba unione.
ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi.
Mama Ushindi, katibu wa Mama International Taifa. Ninaomba meza pia itangulie, meza itangulie, meza itangulie. Mama Ushindi popote pale ulipo, asante mama.
Ulikuwa
Mtoka mpate ngoja nikapate kiti. Pate kiti kimoja kwa mpendwa wetu. Kijana mmoja aje kutupatia kiti kwa ajili ya mama. Kijana wale vijana wa
taji uliyoiva ukanitolea, sasa nakupenda.
Wachungaji tunaweza kubeba au mnaomba tunahitaji msaada? Hiyo kamba ikiwezekana ilale tu hapo. Au hivyo hivyo ameingiza mguu mmoja sawa. Na ile ingize mkono pale. Ona? Na ile ingize pale.
Ketu. Eh. Ah, utakuwa umeshachelewa. Eh, mimi mwenyewe nilipigiwa simu nikakimbia tu. Eh.
Majina yangu naitwa Pastor Charles Leonard Kwilemba, ni mchungaji wa kanisa la JCC Shinyanga. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kumsindikiza ndugu yetu marehemu Kashumba, kwa sababu kweli amekuwa ni mtu ambaye ametutia moyo sana kwenye namna ya ushirikiano. Moja ya vitu ambavyo naweza nikajifunza kwake ni ile namna ya kuishi na watu. Angalia jinsi ambavyo kila mtu amekuwa akizungumza, sio kinafiki, anazungumza kwenye ile hali ya uhalisia, maisha yake yalivyokuwa, maisha ya ushirikiano. Na nilichopenda kwake zaidi ni kutokuwa na ubaguzi. Watu wengi wamekuwa na ubaguzi mkubwa, wachungaji na watu wengine, lakini kwa upande wake yeye hakuangalia hiyo kitu. Alikuwa na ushirikiano wa hali ya juu sana kwenye maeneo yote. Inawezekana kuwa tumekuwa na ile habari za dini zetu na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wake yeye hakuangalia dini, bali aliamua kumtumikia Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kitu ambacho nitajifunza kwake kikubwa na watu napenda wafahamu ni ile namna ya ushirikiano, namna ya kushirikiana na dini zote, makanisa yote na watu mbalimbali. Na sio kwamba tunaongea kwa sababu ametoka au kwa sababu hayuko pamoja na sisi sasa hivi, lakini ukweli ndo huo na uhalisia ndo huo. Lakini pia jambo lingine la pili, sio tu hivyo, na ningejifunza kwake maisha ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi. Yaani ni hizi kazi ninazozizungumza hapa ni kwa jinsi gani unaona sasa amepata ajali wakati anaelekea kwenye utendaji wa maeneo ya mwili.
Alikuwa anamtumikia Mungu lakini bado alikuwa ni mfugaji, alikuwa anajipatia fedha mwenyewe. Kwa ni moja ya kujifunza pia kwamba tunaweza tukawa tunamtumikia Mungu lakini tukawa na vitu vya kwetu ambavyo katika hivyo vinaweza vikatusaidia kwenye maisha yetu. Kwa ufupi naweza nikasema hivyo, na Mungu awabariki sana.
Karibu Malula TV, hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.